Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii issue ambayo kwa sasa hivi bwana naona inaongelewa sana hapa kwenye mitandao ya kijamii. TUNDAMANI bwana alikuwa pale EATV na alikuwa akifanyiwa interview pale na aliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini akahojiwa kitu kimoja kwamba bwana kuna project yoyote ambayo labda anaona siku za mbeleni huko atakuja kufanya na DIAMOND Platnumz, kwa sababu tunakumbuka wimbo wao ambao DIAMOND Platnumz alishawahi kuonekana akiwa na TUNDAMANI ni ule Starehe Gharama, au sio? Yeah, kipindi hicho DIAMOND Platnumz ndo kwanza alikuwa anajitafuta, alikuwa hajawa star kama ambavyo alikuwa kina TUNDAMANI kipindi hicho. Unaona bwana, alikuwa kina Alikiba kipindi hicho. Sasa mle ndani DIAMOND Platnumz alishawahi kuonekanamo kwenye video mle, lakini hakuna tena project yoyote ambayo ilitokea ya DIAMOND Platnumz pamoja na TUNDAMANI. Sasa TUNDAMANI ameulizwa, je, kuna project yoyote labda ambayo anatarajia kuja kufanya na DIAMOND Platnumz, kwa sababu tulimuona amefanya na kijana wa DIAMOND Platnumz ambaye ni Harmonize. Je, DIAMOND mwenyewe vipi? Lakini TUNDAMANI akasema hakuna ngoma yoyote, si leo si kesho, ambayo DIAMOND Platnumz atakuwa atafiti kwenye ngoma hiyo ya TUNDAMANI. Lakini pia akasema hatarajii kushirikishwa ama kumshirikisha DIAMOND Platnumz kwenye nyimbo zake au project yoyote ile. Kwa maana yake TUNDAMANI anaona hata DIAMOND Platnumz akimfata hawezi kukubali kushirikiana naye. Lakini pia yeye mwenyewe pale alipo, si leo wala kesho wala lini, hatarajii kufanya chochote na DIAMOND Platnumz. Sasa kitu ambacho kiukweli kimekuja kuzua gumzo sana, watu wameweka maoni yao mengi sana. TUNDAMANI yeye alisema hivi.
Kwamba
Urafiki, kufanya kazi na nini, pana ugumu wote ama ndo chemistry tu yani?
Mimi na Nasibu bwana tushaumizana muda mrefu sana. Na katika project zangu ambazo nafanya naona kabisa kwamba hawezi hata nikitunga ngoma zangu, yani natunga ngoma zangu ambazo hawezi kufiti hapa. Haya, Nasibu
Haiwezi kufika kwa maana gani?
hawezi kufiti. Yani kwa sababu najua sasa yani sijapanga kufanya na Nasibu project yoyote.
Kupita, okay.
Hiyo nimshirikishe au anishirikishe?
Hata kwa siku zijazo.
Sitegemee.
Kwa nini? Kwa sababu je,
Sitaki tu, sisi ni maamuzi, huu mwezi mtukufu naongea ukweli.
Kweli. Uje kuna wengine wanasemaga mkiwa mnaandaa muziki kuna mizuka na bwana hapa kweli anaweza kaingia bwana Simba nini au hivi bwana.
Sina kinyongo na yule jamaa.
Kwa hiyo hujajiona kabisa, umeichungulia hadi kesho.
Mimi kesho nishaiona kwenye muziki na hiyo.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo TUNDAMANI bwana aliweza kusema kwamba kwenye mziki kesho yake anaiona hakuna chochote ambacho atakuja kukifanya yeye pamoja na DIAMOND Platnumz kwenye mziki. Yakaja akasema huyu Matunda kwani bado anaimbaga jamani? Yakaja akasema kwamba kwa ngoma gani za Matunda labda, kwa sababu kwamba dua za kuku bwana kwa kipi alichonacho na uwezo gani alionao mpaka DIAMOND Platnumz amtetemekee kwa kusema eti hatoshirikiana naye, kwa sababu kwamba ana uwezo mkubwa tu, wewe ndo humfahamu, kwa sababu kwamba hata akikubali hela ya kumlipa anayo sasa, kwa sababu kwamba DIAMOND ndo hana, ila TUNDAMANI ni mtu binafsi sana, sio kama Mwambino. Yakaja akasema kwamba nimemuelewa sana TUNDAMANI. Hapo anamaanisha DIAMOND Platnumz anatumia gharama nyingi sana kwenye nyimbo zake, hivyo yeye hana hela ya kumlipa. Yakaja akasema kwamba wivu ni mbaya sana, kwa sababu kwamba hivi hawa issue yao ni nzito. Kwa sababu kwamba atafiti DIAMOND Platnumz kwenye ngoma mbovu hawezi. Yakaja akasema kwamba point taken, ila tatizo TUNDAMANI hana cha kushawishi Simba kufanya naye kazi. Simba is GOAT. God. Mwingine akaja akasema kwamba kwani huyu jamaa ndo nani? Mbona mimi simfahamu? Akaja akasema Bigi kazoea kuimba ukiukata haukatiki. Huu mti gani wa mchongoma? Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba amechuya siku hizi. Kwa sababu kuchuya ndo nini? Akaja akasema amechuja ila bado anaongoza kwa kila kitu. Je, asingechuja ingekuwaje? Okay.
So huyu hapa anasema kwamba DIAMOND Platnumz kuna watu ambao wanasema amechuja siku hizi, lakini ndo anaongoza kwa kila kitu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba sasa ana ngoma gani labda ya kutisha. Yakaja akasema kwani huyo anaimba nyimbo gani jamani? Nyimbo zake ni zipi? Mie najua ni shabiki wa Simba tu. Huyu akaja akasema kwanza DIAMOND Platnumz haimbagi na wapumbavu. Wewe msanii gani nyimbo zako zote unawaimbia Simba? Yakaja akasema sasa watu mapovu ya nini? Huwa anamuelewa sana mtu mkweli. Ngoma zake yeye hawezi kufiti DIAMOND Platnumz kwa kuzingatia DIAMOND Platnumz haimbi klabu ya Simba tu. Kama yeye shida iko wapi? Pia akaja pia akasema kwamba labda nyimbo za timu ya Simba na Kaswida. Huyu akaja akasema kwamba huyu anamchukia Mondi toka zamani. Huyu akaja akasema sio kufiti, hawezi hata yeye. Huyu akaja akasema kwani TUNDAMANI anaimbaga nini? Au anataka tu kutuvurugia swaumu zetu? Mwingine pia akaja akasema kila nikikumbuka kwenye nyimbo zake, kwenye nyimbo yake ya Starehe Gharama, DIAMOND Platnumz alikuwa ni muuza sura tu mle. Naona kabisa kuna kitu hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa wewe TUNDAMANI huo unaimba nini? Au wagu unalia tu kaka? Yakaja akasema pia kwamba akitoka hapo atafuturu wivu wa maendeleo tu. Yakaja akasema maka hapo kwanza nicheke. Kwani kakwambia yeye anataka kuimba na wewe unataka kutrend tu. Kwani wewe unaimba au unalia? Nenda kafie mbele huko. Tafuta hela wewe mtoto wa kiume. Unakaa unamwongelea mwanaume wenzako, unataka nini labda? Mwingine pia akaja akasema ukiona nyingi basi jua anaongea kwa uongo ambao anajua ni uongo. Anasema aseme anataka msaada, Harmonize amsaidie kidogo tu. Kwamba Harmonize amsaidia kidogo tu anavimba. Angesaidiwa na Chibu si angehama kabisa nchi huyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.